Ndugu zangu wananchi wa Sengerema, na pia kipekee sana wanafunzi wote wakiongozwa na wanafunzi wa Sengerema Sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wote tulioko hapa, kipekee mimi nilipata neema kidogo. Mheshimiwa aliniachia darasa lake wakati anaenda chuo kikuu kupata shahada yake ya kwanza. Na kwa kweli nitaka niseme kwamba Sengerema imetoa watu wazuri sana. Mojawapo wanafunzi wetu ni mtu namfahamu sana hapa, yule aliyekuwa mwenyekiti wetu wa council, Mheshimiwa Matthew Rubongeja. Yule ni mmoja wa wanafunzi wetu. Mimi nilimpokea Mheshimiwa Magufuli yule akiwa form 3. Mwingine ni makamu wa mkuu wa chuo kikuu cha Sokoine pale Morogoro. Sasa hivi ni profesa, anaitwa Profesa Raphael Tihelwa Chibuda, ni mtu wetu wa Kome huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wengi, mwanasheria wetu mkuu na kadhalika. Na alipokuwa anasema hapa Padri Makonge, kweli niliona vijana wetu wa Sengerema Sekondari wamekuwa challenged, yani wameguswa na kweli roho ya mheshimiwa aliyelala. Na mimi naomba katika jina la Yesu iwapate, tuwapate Magufuli wengi wa kutusaidia Watanzania maadamu bado tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninajisikia vizuri kwa kweli, na nashukuru kumwona mkuu wa shule hapa Mheshimiwa Kahema. Mungu akubariki, endelea kuwalea vijana wetu, tumekuachia jukumu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, nataka niseme tu hivi ndugu zangu wote ambao tuko hapa, nataka niseme tu mheshimiwa ameondoka, ni kweli tumeumia, lakini nataka niseme haya yote ambayo tunayaona leo tunapoangalia vyombo vya habari, wananchi wetu kuanzia Dar es Salaam, Dodoma na sehemu zingine. Tulikuwa huko Nyehunge tunasikia pale Dodoma imeshindikana kuaga, imeshindikana kwa ajili ya wingi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa sababu mheshimiwa amelitumikia taifa lake kwa uaminifu wake wote, lakini pia amemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lile tendo la kumtanguliza Mungu katika mambo ya uongozi wake, na hususani tulipopata shida ya huu ugonjwa wa corona, kwa kweli ile hekima ya kumtegemea Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ya kumtegemea Mungu na kutuomba tufunge kwa siku 3 kwa ajili ya kumwambia Mungu aepushe huu ugonjwa. Mungu wetu alijibu, na ndiyo maana Watanzania tunatesa hata sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli amelitumikia taifa letu kwa namna ya pekee, tena kwa nguvu zote. Shule zilikuwa zimechakaa, rushwa katika vyombo vya serikali ilikuwa imekithiri, uonevu na kadhalika. Lakini yeye alipoingia, aliingia kama nyati aliyejeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na amri, na mimi naungana kabisa, kwa sababu katika kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 2 utaenda kusoma. Biblia inasema kwamba wenye haki wakiwa na amri, haleluya, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, lakini watu waovu watawalapo. Hebu nisikilize, unaweza kuwa mtawala kwenye nyumba yako, unaweza kuwa mtawala kanisani kwako, unaweza kuwa mtawala shuleni. Anasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, lakini waovu, anasema bali waovu watawalapo watu huugua. Waovu, watu wasio na haki. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais wetu aliyemaliza safari, Daktari John Pombe Joseph Magufuli, amekuwa mwalimu mwaminifu, amekemea kwa nguvu zote uonevu wa aina zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulifurahi sana alipokuwa anatuongoza. Mimi ninaomba kama walivyosema wenzangu, tumwombee Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan awe na huo moyo wa kijasiri pamoja na wasaidizi wake wote, waendelee kututawala ili tuendelee kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Ili waendelee kutulea vizuri. Mimi naomba nisisitize hili kwa sababu wote ni watawala, na hususani kuanzia majumbani mwetu, kwenye taasisi mbalimbali, viongozi wetu, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, mawaziri, hili hii taarifa iwapate. Mungu anasema wenye haki watawalapo watu hufurahi, bali waovu wakitawala watu huugua. Mungu atusaidie sana. Kipindi chote cha mheshimiwa tulikuwa tunatembea kifua mbele. Mimi naomba hii roho iendelee. Haleluya. Nilipokuwa kule Nyehunge niliwaambia juu ya kuhani moja, sitasoma hapa, anaitwa Yehoyada. Yehoyada alikuwa ni mchungaji au kuhani wa kipindi kibaya cha wafalme wabovu wa ufalme wa Yuda. Alikuwepo mfalme mmoja alikuwa anaitwa Yehoramu. Yule alioa kutoka ukoo au katika familia ya mfalme mmoja anaitwa Ahabu katika taifa la Israeli, au ule utawala wa kaskazini, maana wakati ule Israeli ilikuwa imegawanyika. Akaoa mwanamke ambaye mama yake alikuwa mchawi. Kwa hiyo wakaendeleza mambo hayo mabaya hata katika ufalme wa kusini, yani yale makabila mawili ya Yuda na Benjamini. Biblia inasema huyu kuhani Yehoyada aliamua kufanya utaratibu, akafanya plot au akafanya kupindua. Wakampindua yule mfalme, japo yeye alikuwa amekufa, alibakia mama yake alikuwa anaitwa Azaria. Yule Azaria aliwaua watu wengine, maana hakuwa na mtoto tena. Sasa wakaendeleza mambo ya kipagani, mambo mabaya ambayo yalikuwa yamfurahishi Mungu. Sasa Yehoyada akakusanya maaskari na watu wengine, wakamuua yule mama, wakamwondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndiye anasema alipokuwa mzee, utaenda kusoma katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 24 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema alipokuwa mzee akafa akiwa na umri wa miaka 130. Biblia inasema hivi kitu cha ajabu sana. Akasema Waisraeli au watu wa Yuda wakamzika katika makaburi ya wafalme. Kisa na mkasa ni kwa sababu alikuwa ametenda mema, moja, kwa taifa lake, mbili, kwa Mungu wake, tatu, kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunamwombolezea mheshimiwa. Leo kila mmoja anahuzunika, anasema lugha za kila namna, kwa sababu amelitumikia taifa letu, amemtumikia Mungu, hata nyumba yake au familia yake ameitumikia.
Jina langu naitwa Emmanuel Elisha Sahani, ni mwanakwaya wa AICT Bomani Sengerema, pia ni mwalimu wa kwaya ya Sengerema Bomani Kwaya, ambao tumeimba wimbo wa Pumzika Shujaa Wetu Magufuli. Ni jambo zuri sana kwa uongozi wa wilaya ambalo wamelionyesha kwa leo kutuweza kutukusanya makanisa yote na watu wote kwa ajili ya kuja kuungana kumwombea rais wetu kipenzi aliyetutoka. Kwa kweli msiba huu umetugusa sana, maana ndio ilikuwa dira ya taifa letu na ndio uliokuwa mwongozo wa taifa letu. Tumeumizwa sana, lakini hatuna budi kusema kwamba apumzike kwa amani. Mwendo ameumaliza, apumzike kwa amani. Na mkuu wa wilaya pia aongeze kuwa na bidii, aendelee kuwa vizuri kama alivyofanya leo. Atuweke kwa pamoja, tuwe mamoja ili tuendelee kumkumbuka Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana.
Kwa jina naitwa Shadrack Mwangufya kutoka shule ya Sengerema Sekondari. Tuko hapa katika viwanja vya Mnadani kwa ajili ya kumwenzi marehemu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nashukuru halmashauri ya Sengerema kwa kuweza kuandaa hafla hii kwa ajili ya kumwenzi wa Dr.
Asante kwaya ya Roman Katoliki Mtakatifu Yesu Kristo Mfalme. CASFETA na UKWATA, baada ya Baragumu najiandaa.
John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na baada ya Baragumu Mji Mwema kutoka Mission.
Lakini pia nashukuru shule ya Sengerema Sekondari kwa kuweza kuturuhusu wanafunzi kuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kuungana na wenzetu kumwenzi hayati rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu kwa sasa.
Na baadaye nitamkaribisha mkurugenzi halmashauri ya Sengerema kwa ajili ya neno la shukrani. Baragumu mnasogeni hapo, mwandae flash anayehusika na kwaya Baragumu asogee hapa kwa ajili ya maandalizi.
Lakini pia nipende kuwashukuru wananchi wote walioweza kujitokeza mahali hapa kwa ajili ya kuungana pamoja katika kumwenzi hayati Rais Dr.
Karibu, sogea nyuma. CASFETA na UKWATA, rudi nyuma kidogo.
John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia Watanzania wote kwa ujumla, naomba tuweze kuwa na moyo, tuweze kuwa majasiri katika kipindi hiki kigumu cha kumwenzi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kwa niaba ya wanafunzi wa Sengerema Sekondari, aliyekuwa mwalimu wa Sengerema Sekondari na rais, tunapenda kushukuru wananchi wote waliojumuika mahali hapa, lakini pia tunashukuru uongozi wa shule kwa mchango wao wa kuturuhusu kuja mahali hapa. Lakini pia mimi kama mimi namkumbuka Rais John Joseph Pombe Magufuli marehemu kwa sasa kwa mambo machache aliyoyafanya au mengi aliyoyafanya makubwa. Kwa mfano katika shule yetu ya Sengerema Sekondari ametukarabatia shule yetu ambayo ilikuwa imechakaa, lakini kwa sasa hivi ipo katika muonekano mzuri. Lakini pia na mambo mengi aliyofanya, ukiangalia Busisi amejengea kivuko, lakini pia amejenga flyover, amejenga barabara na vitu vingi alivyofanya, amejenga stendi za kisasa, lakini na mambo mengi aliyoweza kuyafanya. Namkumbuka kwa hayo, lakini pia namkumbuka kwa maneno yake mazuri ya kuwafariji wa Tanzania. Alikuwa anataka waweze kuwa wazalendo, waipende nchi yao, lakini pia alikuwa na wasii wa Tanzania kuambia kwamba nchi yao ni tajiri na rasilimali za kutosha na pesa za kutosha, ambapo vitu ambavyo ameweza kufanya, kwa mfano amefanya uchaguzi kwa pesa za Tanzania, lakini pia amenunua ndege nyingi Tanzania ambazo
Naitwa Iveta Eustace Dominic, kidato cha sita PCB from Nyampurukano Secondary School. Tuko hapa kwenye viwanja vya Mnadani hapa Sengerema. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya hii hafla fupi ya maombolezo ya kumwenzi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi tumeumia sana kwa hizi taarifa za kupotelea na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah, he was a hard worker. Kiufupi ni kwamba tumepoteza mtu mkubwa sana. Yeah, na tutamkumbuka sana.
Ngoko TV, kama ambavyo umeweza kuona tuko katika viwanja vya Mnadani Sengerema, ambapo tumeweza kuandaa halmashauri ya wilaya ya Sengerema iliweza kuandaa hafla nzuri kabisa kwa ajili ya kumwenzi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Dr. John Pombe Magufuli. Ni washukuruni sana kwa kuendelea kutazama Ngoko TV, lakini pia kama ambavyo umeweza kuona watu wamejitokeza kwa wingi, lakini pia watu wameweza kutoa hisia zao kutoka ndani ya moyo ambavyo waliweza kufahamu Mheshimiwa Magufuli, na sasa hivi tunaendelea kupata hisia kutoka kwa Watanzania mbalimbali waliofika katika viwanja hivi na ambao wameweza kutoa hisia zao, wanafunzi, watu wazima, wakina mama, wafanyabiashara wadogo wadogo na wengine wote kwa Sengerema walivyomtambua aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama na niendelee kuomba endelea kutazama kwa sababu tunaendelea kuchukua maoni, lakini pia tunaendelea kuchukua hisia za Watanzania walio wengi. Karibu sana.